Muda mrefu sasa umepita tangu mjukuu wangu Johnson ameenda kijijini kutafuta mali. Hajapiga simu leo, inabidi nimuombee. Huko aliko atakuwa kwenye wakati mgumu.
Oh, matatizo ni mambo yanayotatanisha katika jamii. Wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni zinatuperekesha. Wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni zinatuperekesha. Nalia, oh, nalia sana, mwisho wake nini kwa hatunapitia.
Baba yetu na Mungu wetu, ninalibariki jina lako kwa sababu ni jina takatifu. Angalia kwa wakati huu na saa hii, Mungu, ninasimama mbele zako nikiomba rehema juu ya mtoto wangu Jackson, juu ya mjukuu wangu, ukamlinde mahala aliko Bwana.
Wewe tena?
Umeogopa sana eh?
Mbona unanifuatilia sana wewe? Nilikuacha msituni, umenifuata kwa nini sasa?
Nilikwambia usiniogope, mimi sio mtu mbaya kwako. Na ndio maana nimeamua kufuata hadi mpaka kwako.
Sasa umejuaje hapa sasa? Nakumbuka tushaka kukutana msituni.
Niliona kila kitu ulichokifanya msituni.
Sasa msituni nilifanya kitu gani sasa?
Kila kitu najua kilichoendelea. Ulichukua baadhi ya mali, ulichukua baadhi ya mali zetu ukaondoka nazo, na ndio maana nimeamua kukufuatilia hadi mpaka hapa.
Kwa hiyo wewe ndio unajua kabisa mimi nilichukua mali zenu eti?
Kila kitu najua. Sipendagi mimi kudanganya. Na unafahamu kuwa mimi ni
Mungu, hebu kasimame naye ukamlete Mungu. Angalia ninavyopiga simu hapatikani. Naomba Mungu akapatikane, neema yako ikamfunike na Roho wako Bwana Mtakatifu akasimame juu yake.
Basi nitakuonyesha.
Haraka haraka sasa. Hapana, pole pole, hizi mali ni za kwetu sote, usijali.
Kwa kila mtu ajue tumepata mali humu.
1, 2, 3, 4, 5. Kwa tunagawana ngapi? Zipo sita jumla. Tunagawana 3, 4, 5. Kwa tunagawana ngapi? Zipo sita jumla. Tunagawana tatu tatu.
Mimi nabeba makubwa. Makubwa mimi.
Nimeambiwa na bibi kwamba nikienda msituni nitapata mali. Nimeona ushahidi kabisa, najitosheleza mimi. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kosa.
Mimi sio mtu mbaya kwako.
Wewe sio mtu mbaya kwangu. Sasa umetokeje hapo sasa?
Unaishi pazuri sana. Hii sehemu nzuri sana. Hivi hapa unakaa na nani? Unaishi mwenyewe?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Wewe nijibu, unaishi mwenyewe?
Ah, naishi peke yangu. Ila kuna wakati nilimpigia bibi yangu aje nikae naye, ila amegoma kabisa, hawezi kuja. Amezoea maisha ya mjini. Kwa hiyo niko single tu. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Baba, ninakuhitaji ukapate kusimama. Baba, ninakuhitaji ukapate kumzungushia ulinzi. Kamlete mahali hapa Baba, akaje mbele zako ili akalinyenyekee jina lako kwa kila mmoja.
Unaonaje tukiishi wote hapa? Unajua ni nini kaka? Kusema ukweli, yani nimechoka sana kukaa kwenye himaya ya Malkia. Nimechoka sana maisha ya utumwa. Na ndio maana nilitoka kwenye himaya ya Malkia nikaja huku duniani. Ila kuna mtu mmoja tu aliyenisaidia. Na huyo mtu ndiye aliyenisaidia kutoka kwenye himaya yetu na kuja hadi mpaka hapa duniani. Lakini toka amenisaidia yule mtu, mpaka sasa hivi hatujawahi kuonana naye. Nimejaribu sana kumtafuta lakini simpati. Na ndio maana niliamua kukufuata wewe. Najua kabisa hapa duniani sisi ni ngumu sana kukaa na binadamu. Ila kwa kuwa wewe tuliwahi kukutana hapo hapo kwenye himaya yetu, na ndio maana nimeamua kukufuata wewe. Nachotaka mimi tuishi tu wote.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa sana. Kwa hiyo unataka ukae hapa. Je, mambo yangu ya msingi labda hautanidisturb kwa sababu ni mtu wa kuyeyuka. Ye, sijui sasa labda ni unaweza kukuta nimeenda sehemu au nimebana sehemu fulani hivi, labda naweza wewe kusema kweli mimi moyo wangu yani umeridhia ukae na mimi. Nikae na wewe. Sasa kuna mambo mengine labda nipo chumbani, labda nipo bafuni naoga. Wewe mtu wa kuyeyuka, si unaweza ukaona yeyuka huku naanza kunichungulia kabisa hapo. Eh? Au nikiwa kwa sababu natarajia nioe, je, nikiwa na mke wangu, je, hautaleta ya mambo yako ya nani ajabu ajabu sasa?
Sitakufanyia kaka. Mimi ni mtu mwaminifu sana.
We.
Alafu umeongelea swala la kuoa. Umesema unaoa?
Na mimi nimeshakuwa kuwa single kwa sababu mali ninazo, kila kitu kipo. Sasa nataka nitakaa single mpaka lini sasa?
Ni kweli? Lakini nitakusaidia vitu vingi sana hapa. Na wala si unavyosema sijui kuchungulia sijui nini, kwa kuwa mimi sijui napotea naonekana, wala hata usiniogope kabisa. Siwezi kufanyia ubaya wowote ule. Na hata kama ukioa nitakusaidia vitu vingi sana. Kwanza naona bado hata hujakamilisha vitu vingine. Ni sawa, utaoa. Lakini
Kwa sababu utaenda kusimama na mwanangu, utamtetea kwa kila jambo. Ninaamini ya kwamba wewe ni mtetezi, utasimama naye na kumtetea kwa kila neno. Sifa na utukufu ninakupa ni katika jina la Yesu. Amen.
Kule kwenye himaya yetu hatunaga hizo tamaa ambazo kama unazo. Tukifanya tena mara moja tu kwa mwaka.
Ah, okay, sawa, mimi nimekuelewa. Sasa kwa sababu nilisema kwenye kipindi kigumu nikiwa msituni, inabidi na mimi nikusaidie. Na kwa sababu maisha yangu siyajui ya mbeleni yatakuwaje. Na mkine wewe umekuja hapa tena kufungua baraka zaidi, sawa? Kwa hiyo mimi nakuruhusu kabisa, yani ujisikie uwe huru kabisa, yani ufanye kitu chochote kikubwa, tusikoseane tu. Mimi nitakuheshimu kwa sababu wewe unaniheshimu mimi. Tangu tukutane sio mara moja au mara mbili, na umekuwa ukinifuatilia sana, ila sijajua jina lako unaitwa nani. Si unaweza ukanikumbusha labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina kwetu ilipokuwa tuna Priyanka Chopra.
Yaani hapa duniani hilo jina ni la msanii maarufu mkubwa kweli kweli, anaitwa Priyanka Chopra.
Anaitwa Priyanka Chopra?
Ndio, ni msanii mkubwa hapa, ni msanii fulani kutoka India. Sasa nashindwa kuelewa Priyanka na wewe kivipi yani? Ila sio kesi. Kwa sababu kule kwenye himaya yenu ilikuwa inaitwa Priyanka Chopra, ila huku duniani lazima nikubadilishie jina.
Ungependa kunipa jina gani? Kwa sababu sitaki kabisa kuitumia hiyo jina.
Okay, sawa. Jina ambalo nitakupa, kuna jina la mamangu mdogo anaitwa Angel.
Kuanzia leo utaitwa Embe.
Ni jina zuri.
Eti. Haya basi sawa. Kwa hiyo si nikuonyeshe chumba kabisa au?
Usijali. Usijali. Nimeshakiona. Chumba chenyewe ambacho nataka kunionyesha tayari nimeshakiona.
Acha wewe.
Yeah.
Okay, kwa sababu umechoka, nenda basi ukapumzike sasa. Kama umeshakiona.
Basi poa, nashukuru sana.
Ah. Jini ananifuatilia kweli. Si maisha yangu nitayaweka wapi? Na mambo mengi, hata niite wazazi wangu. Niite bibi yangu aje, ila sasa hivi imeshindikana. Na haiwezekani kwa sababu nitakuwa naishi na jini. Jini amenichanganya kweli.
Namba ya nani hii? Nani huyu? Nimpokee. Halo. Jackson. Nzuri, ujambo mwijukuu wangu? Njoo mjukuu wangu, za huku nzuri, za siku nyingi. Yaani mimi mwijukuu wangu nimekutafuta mno, nimekupigia mno, upatikani mwijukuu wangu Jackson, mpaka nimekuweka kwenye maombi, nimemusii Mungu. Yaani mwijukuu wangu, tangu nilivyokutuma mwijukuu wangu kufata mali, mjukuu wangu njoo. Nitafurahi mwijukuu wangu Jackson, njoo njoo mwijukuu wangu.
Haya sawa, nakuja kwani niangalie angalia huku, maana nimeshawekeza kwenye mashamba sasa nafuatilia wafanyakazi huko kwanza, nitakuja.
Mungu ni mwema. Mungu namrudishia sifa na utukufu kwa sababu ya kumleta mwijukuu wangu ameonekana.
Nataka nikuletee zile mali ulizoniagiza, niliziona bwana.
Uliziona mwijukuu wangu?
Nimejenga majumba makubwa kweli, nataka nije nikuhamishe huko.
Basi Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukushushia neema.
Sawa, bibi, nitakutafuta baadaye, kuna simu ya pesa yangu inaingia.
Ubarikiwe sana mwijukuu wangu.
Haya, niliona siku njema.
Haya, neema itawale kwako. Mungu, ninakurudishia sifa na utukufu. Ninasema asante kwa sababu umejibu maombi yangu ya mwijukuu wangu Jackson. Sina cha kukupa Mungu, ila sifa na utukufu ninakupa.